Yeah.
Chidi, ile Dar es Salaam stand up, put your hands up, Dar es Salaam stand up.
Naam. Ndio.
Yaani unajua lile dude mimi mpaka naingia kwanza, nikiingia kaburini kama nikitangulia kabla yako wewe, ile dude inabidi unipigie.
Naam.
Mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amesema kwamba wimbo wa Dar es Salaam Style Number kwake Chidi Benz ni moja kati ya wimbo ambao anaukubali sana, umewahi kumvutia zaidi na kummotivate anapokuwa anaenda kwenye kazi zake, and of course amewahi kuwa DJ, ifahamike hivyo. Amesema kwamba wimbo ambao anaupenda sana kutoka kwa Chidi Benz ulikuwa unampa moyo akiwa anaenda kwenye shughuli zake. Joseph Kusaga amemtaka Chidi Benz kama Mungu atamchukua kwanza yeye, basi ahakikishe wakati wa mazishi yake aupige wimbo wa Dar es Salaam Stay Love. Unajua lile dude mimi mpaka naingia kaburini, kama nitatangulia kabla yako wewe, lile dude inabidi unipigie, amesema Joseph Kusaga. And of course ni kukubali kile kitu ambacho unakifanya, kwa sababu vitu kama hivi mara nyingi sana huwa vinatokea, kwa sababu unapompa mtu maua yake angali yuko hai, bado ana uzima, anazidi kusurvive kwenye dunia, basi ni jambo kubwa zaidi, na ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya mishe kama hizo hapo hivi. Chidi Benz ametoa, ana ngoma kali sana, zimekuwa hit song, na moja kati ya ngoma ambayo Masafu naikubali kinoma noma, ni ile ngoma ameshirikishwa na Roma Mkatoliki. Yeah, of course ni moja kati ya ngoma ambayo inabamba, ni wanamuziki ambao of course vipaji vipo, wanafanya fresh, lakini pia kwa mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amemwomba bana, alizungumza na ni moja kati ya interview ambayo Chidi Benz alifanya pale Wasafi FM na kujua vitu mbalimbali kuhusu muziki wake, ni namna gani ambavyo amekuwa akifanya mambo makubwa kwenye muziki, lakini changamoto gani ambazo amekuwa akipitia, kwa sababu way back niliona Chidi Benz akiwa anasumbuliwa sana na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini hivi sasa.